Yes, of course, kila mtu akiamua kuishi maisha yake anayopenda kutokana na kipato ambacho anajiingizia ili kukidhi mahitaji yake ya kila siku, basi anaweza kufanya jambo hilo. Basi tu wengine wamejaliwa mioyo ya busara pamoja na hekima, wanapenda kuishi maisha ya usawa kama binadamu wengine, hata awe na pesa kiasi gani. Nimezungumza hivi kwa ajili ya kukuvuta kihisia zaidi ili kusudi kumzungumzia msanii anayetesa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni Alikiba ambaye ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba yes, of course, nikiamua kuishi kistani naweza, na maisha ya kistani nikiamua kuyaishi basi kila mtu ataniogopa. Sijajua alikuwa anamaanisha nini. I wanna let you know, ladies and gentlemen, you know what I'm saying. Yeah, ni mara tu baada ya msanii huyu kuachia vibao kadha wa kadha, amefanya collaboration ndani na nje ya nchi ya Tanzania na nchini Tanzania. Au wewe mwana TZD ambaye anasikiliza right now kupitia Kiswahili TV, unaweza ukafahamu kwamba unapomzungumzia Alikiba lazima uwe umweke Diamond Platnumz na wasanii wengine kama Konde Boy. Ni wasanii ambao wana competition kubwa hapa nchini Tanzania. Kwa mfano pale nchini Niger huwezi kuacha kumtaja Rema pamoja na Asake, Burna Boy na wengineo wengi sana. Mziki wa Tanzania ndio unakuwa sababu wasanii wanajua ni nini wanafanya, wanajua kujimwambafai. Kauli hii imeweza kuwashtua watu wengi sana. Alikiba, msanii ambaye pia anatesa na kibao chake kinaenda kwa jina la Mahaba, ni msanii ambaye anatoka nchini Tanzania. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika hivyo, au sio bana? Na siku chache zimeweza kupita na alionyesha live performance pale Mlimani City ambayo alipokea mwaliko ama alikaribishwa na Toto Bad kutoka Bar Nation, sio mwingine ni Mario, kijana ambaye anatesa sana pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na vibao kadha wa kadha ambavyo ameviachia kama Mama Amina na vinginevyo vingi sana. Bia Tamu ni kibao ambacho kilitesa sana hapo nyuma, si ndio? Yeah, lakini ukiachana na story ya mzee baba Alikiba, ukija kwenye story ya Diamond Platnumz ambaye ameweza kugusia kwamba hivi sasa bana yupo single, afu yeye na Zuchu ni kama kaka na dada, basi wawekezaji mnaruhusiwa kwenda kuweka kambi, lakini akamaliza kwa kuandikaje, muwe na vibarua bana vinavyoeleweka. Zuchu ama Simba, yeye atoi pesa wala aongi bana, si ndio? Yeah. Hiyo ni miongoni mwa stories ama entertainment story ambazo zimeweza ku take over na kuchukua nafasi zaidi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini tugusie swala lingine, ni mara tu baada ya timu ya Yanga kupata ushindi, Mzee Baba Harmonize alionekana kwenye vyumba vya wachezaji mara tu baada ya game kuisha kati ya Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, na ameachia ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Wameloa, au sio bana? Sijajua Wameloa ni kina nani, basi stay tuned, stick to the code Kiswahili TV on your TV ya YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Yeba.